Meta yapanga kupunguza wafanyakazi wake kwa kiwango kikubwa mwezi ujao, huku ikiwekeza zaidi kwenye miradi ya akili bandia ni AI. Kulingana na BBC, kampuni ya Meta imewaandikia wafanyakazi wake barua siku ya Alhamis ikitangaza mpango wa kupunguza asilimia 10 ya wafanyakazi wake, sawa na takriban wafanyakazi 8,000. Pia imesema haitajaza nafasi nyingine elfu kadhaa zilizo wazi ambazo ilikuwa inazifanyia ajira. Meta inatarajia kutumia dola bilioni 135, takriban pauni bilioni 100 kwenye miradi ya akili bandia mwaka huu. Kiasi hicho ni sawa na matumizi yote ya sekta ya AI katika miaka 3 iliyopita kwa pamoja. Msemaji wa Meta amethibitisha mpango huo wa kupunguza ajira, lakini amekataa kutoa maelezo zaidi. Mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa Meta, Mark Zuckerberg, alikuwa tayari ametoa kauli ya wazi mwezi Januari kwamba kampuni hiyo itapunguza ajira mwaka huu. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.